Ni muhimu niyaseme, mengi sitaweza kuyasema kwa sababu yatachukua muda mrefu sana, sitaki kuwachosha. Naomba niseme mambo makubwa mawili. La kwanza, waheshimiwa wananchi, wananchi wa Mwankulwe, wananchi wa jimbo la Kwimba walinituma kero ya maji. Kero ya maji ni kero kubwa sana kwa wananchi wa jimbo la Kwimba. Waheshimiwa wananchi, kwenye kutatua kero ya maji kwenye miaka hizi mitano nimeweza kufanikiwa kupata maji ya Ziwa Victoria kwenye vijiji 12 na Ngudu mjini nimeweza kupata maji ya Ziwa Victoria ndani ya miaka 5, na pia mchakato miundombinu zinajengwa kwenye vijiji 6, matenki yanajengwa Kijida, Milungu, Shirembo, Shirima, Mhande, Ngumo. Haya matenki 6 yakishajengwa Nyanhiga, nitapata maji kwenye vijiji vingine 19. Kwa hiyo jumla ndani ya miaka 5 nimewezesha kupata maji kwenye vijiji 31. Waheshimiwa wananchi, jimbo la Kwimba ina vijiji 59. Umeme tumetoa kutoka Mabuki mjini, pale ndio umeme umetoka. Tumeleta umeme yote, imefika tarafa ya Mwamashimba yote, umeme unawaka. Leo ukifika tarafa ya Mwamashimba Shirima, umeme unawaka. Wananchi leo wanakunywa soda baridi huko Shirima. Ukifika Guluma watu wanakunywa soda baridi. Ukifika Sangu maji ipo, wanapata maji baridi, soda baridi, umeme unawaka. Chini ya Sangu imepata umeme, chini ya Mwalujo imepata umeme. Mwamashimba yote mkifika Mwalujo, Bupamwa, hospitali ya Mwamashimba, ukifika maeneo yote umeme unawaka. Tarafa yote ya Mwamashimba imewaka umeme. Tukifika Ungumalwa umeme unawaka. Benki ya MB, benki ya CRDB imefungua benki Ungumalwa pale. Kituo cha mafuta cha kisasa kimejengwa. Haya yote ni maendeleo ambayo mimi mbunge wenu nimeyaleta kwenye jimbo la Kwimba. Vijiji 28 ambazo zimebaki sitashindwa kuzipatia maji ndani ya awamu ya pili. Maji hoye! Waheshimiwa wananchi, mpango wangu ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Kwimba vina maji ndani ya miaka 5 ijayo. Waheshimiwa wananchi, Mwankulwe na maeneo mengine mbalimbali kwenye swala la maji, wakati tunasubiri maji ya Ziwa Victoria, nimekarabati visima zaidi ya 42. Hapa Mwankulwe tumekarabati visima Luhala, Bugunga, Ikunda, kila kijiji tumekarabati kisima na maeneo mengine mbalimbali nimekarabati visima ili angalau watu wapate maji ya visima wakati tunasubiri maji ya Ziwa Victoria. Kuomba ridhaa yenu, kuomba kura zenu. Tuko kwenye mchakato wa kura na kutafuta kura. Chama cha Mapinduzi kimeniteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge. Nimefika mbele yenu kuomba kura zenu. Tarehe 25 Oktoba tunachagua mbunge, naombeni kura zenu.
Waandamane tu.
CCM oye! Tunafurahi tu.
Lakini kwa bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kimechagua mgombea safi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni John Pombe Magufuli. Mgombea huyu Watanzania wote tunamfahamu, kaskazini, magharibi, mashariki na kusini, wote tunamfahamu kasi yake na uadilifu wake. Mpaka sasa wale ambao waliokuwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi, mafisadi waliokuwa wamezoea kupora mali za umma, wameanza kuondoka wenyewe kumkimbia Magufuli kabla hajaja.
Makofi na vigelegele.
Sharifu Mansur ni kiongozi shupavu, ni kiongozi anayependa watu.
Mansuri oye!